Maximize your potential.
So unajua ukiwa mtu mzima lazima umshukuru Mungu kwa lolote ambalo litatokea.
Yeah. Yes.
Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu mtoto ni wetu.
Yeah.
Sasa hivi tunaenda kwenye tukio.
Yeah.
Sema mvua ndio imetuharibia mpaka tifisi tumeziacha nyumbani. Sasa hivi tumeenda kuweka tu vinguo ambavyo kwamba tukiamua kufanya tunafanya.
Yeah.
Eh.
Lakini mara ngapi kuitwa jina la mtoto wa ndugu yako?
Ai, huu jina la utani ndo Nyago, lakini jina lake anaitwa Parfait.
Hapa perfect. Unajisikia vipi kwanza?
Parfait kwa Kifaransa ni parfait.
Perfect.
Eh. Jina la utani ndo namuita Nyago.
Unajisikia vipi kwanza? Yes. Unajisikiaje kwanza?
Anajisikia ni furaha kwa sababu mdogo wangu kapata mtoto wake wa kwanza, na mimi kama kaka yake ni lazima nifanye hivi kwa sababu Bobu kuna muda alikuwa anasafiri, alikuwa anabaki na wadogo, na watoto wake pale, kwa sababu watoto wangu Bobu alikuwa anapambania wakiumwa akifanya nini. Hata safari zangu Bobu ndio alikuwa anabaki kama nyumbani, kama baba wa nyumbani. Kwa sasa mimi kama kaka yake nisipofanya vitu kama hivi, mdogo wangu ataona ah, kaka mbona sasa anaanza kunikaushia wakati mimi mdogo wake anahitaji uwepo wake.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa mimi kama kaka nafanya kama kaka.
Watu walifikiria kwamba huwezi kushow off, kuonyesha ile upendo kama hivi ambavyo umeonyesha hapa, kutokana na vile ambavyo iliweza kutokea hapa katikati, na kuna mambo ambayo ulikuwa unaposti kwenye.
Mimi vijana wangu wote, mimi hawa ni vijana wangu. Mimi ndo nawatengeneza. Sasa ukiwa mtu ambaye unamtengeneza mtu afu unaendelea kumwekea chuki ni sasa unamuua tu. Kwa sababu utakuwa unamchukia bure. Lakini kwa mimi hii ni sanaa. Sanaa na hivi tunachokifanya ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Hii sasa ndo familia. Lakini sanaa hairuhusu mimi kucheka na Bobu. Lakini kwa sababu kwa mafanikio ya Bobu haruhusiwi kucheka na mimi ili afanikiwe.
Sawa. Sawa. Umekuwa na uhakika gani kuhakikisha kwamba hili swala au ujauzito, kwa sababu uko na interruption ambazo zimeingia hapa, umekuwa na uhakika gani kuamini kwamba huu ujauzito ni wa mdogo wangu?
Mimi kwenye mapenzi yao katika mashahidi ambao wapo mimi nipo.
Ndio.
Sasa hawa vijana ambao wanapenda trending ni watu ambao wanataka trending za vitu ambavyo ni vya ajabu ambavyo hawawezi kuweza kuvihimili kwa umri wao. Kwa sababu kumtrendisha mwanamke wa mtu kwamba ni demu wako ni vitu vigumu. Na nilifanya hata mdogo wangu akatoka kwenye mood wa kuwa na mtu wake.
Kwenye mstari.
Kwa sababu walikuwa wamepanga vingi. Hiyo mimi mwenyewe tulienda kupima wote.
Yes, lakini japo brother ulikubaliana kuona kusema wewe ulikuwa shahidi moja wapo, lakini tuliona post kwa ulikuwa ushampongeza yeye Frank, so ilikuwaje mpaka ukatoa zako, lakini ulikuwa unajua?
Sasa yule si mweu mpe rungu tu acheke nalo alafu tena litamuua. Yule ni mweu na tulimpa.
Yes, kwa ulikuwa ushajua kila kitu.
Tunajua.
Sasa unatisha sana kaka.
Tuna yani kama tunamchekea mtu tu yani.
Yeah.
Kuna ile ambayo Frenxio alikuwa, kuna kipindi aliwahi kutrend kwamba anataka anatoka na Dogo Zuu, aliposti posta na WhatsApp status na kwenye mitandao mingine. Hii ndio ilikufanya uamini kwamba Frenxio anatuigizia ama kuna namna fulani ambayo
Michezo yake ya utoto utoto bado anayo. Yaani bado ni utoto. Kwa sisi ambao tunajua maisha mahusiano yakoje ni utoto. Sasa wewe WhatsApp ya Zuu ukichati kuna muda utachati na mimi. Sasa hiyo SMS mimi niliona wapi? Kwa hiyo nilikuwa na mimi najua ni utoto, maana sikupaniki navyo kwa sababu mimi najua huyu ni mtu naishi naye hivi. Simu yake ni kama simu yangu, simu yangu ni kama ya Zuu. Sasa ukija kuleta hizo SMS ambazo hazieleweki mimi sitokuamini.
Maoni
Mimi kuna muda kwenye simu ya Zuu unaweza kuchat na mimi. Kwa hiyo kubwa utoto wake ndio unaendelea, lakini mimi kilichonifanya naamini kwa sababu huyu dogo ni mtu alianza kutafuta Kirui tokea zamani.
well.
Sasa kwa ule muda sisi tulikaa kimya tukaona hata tumwache. Hata watu tumpulize, dogo akapulizwa akapulizwa akakubali. Sasa sisi tulikuwa tunafanya tu kuhakikisha.
Maoni ya watu wanasema kwamba kwa nini isipimwe DNA kuhakikisha mtoto ni wa upande wa Kirui? Imepimwa wapi?
Out. Hapo kwenye ipo laki 4.
Sure.
Kweli?
Kila kitu fresh kabisa.
Wewe upo kambini au haupo?
Jamani,
Hata mimi ndo kusikia kaka.
Jueni leo kama kuna watoto wenu sema mnaweza mkauana.
ndo mara ya kwanza
Sababu hii kupima sio rahisi. Utaenda kupima kule utakaja kumuua mtu bure. Kwa hiyo achaneni na hivyo vitu. Vile vinafanya wasanii tu.
Yes, lakini vipi masuala ya gharama unasemaje kaka?
Si unaona mtoto amewaka yule hatujamvalisha kibembe au hujamuona?
Labda unasemaje kuhusu vibe ya
Unaona amevaa kibembe pale. Angalia na wote walivyovaa, wamevaa kibembe pale.
bibi na bwana wamependeza.
Asante kwa hilo kwa sababu unajua alisema na gharama, lakini hakuna kitu chochote mtakachokiona huko na kule cha fresh hakipo.
Okay.
Kwa heshimu uwepo wa watu. Watu wanagharimu kwa sababu watoto wao, watu wanagharimu kwa sababu watu wao.
Yes, labda unajisikiaje kuona watu hapo kwa wingi kwenye sherehe ya Bob Jam?
Tunaendelea kuenjoy lakini tuende huko kwa sababu kuna vitu vingi. Sasa hapa tunatakiwa tujipange. Mbona mnaenda hata muimbi hamjui kuimba?
Bwana guys, huu ndo mbuzi na kama unavyoona ameweza kukanusha kabisa kwamba na DNA imeweza kupimwa kuhakikisha kwamba mtoto ni wa Bob GM. Kwa hiyo sisi sidhani kama tuna jambo lingine la kuongea kwa sababu tunaona kabisa wameshatukanushia kwamba DNA wamepima na kiwango cha pesa umeona kabisa. So tutane baadaye tena ambapo tutaendelea kupiga story na mbuzi la kibembe. Mimi naitoka IH yule mtu na nusu, the intelligent host. Tukutane baadaye tena sana, niko na G director kwenye kamera.
Mbella Media, we maximize your potential.